Akizungumza hayo katika baraza hilo, diwani wa kata ya Dutumi Mkali Kanusu na kutilia mkazo ili madiwani hao kuweza kushirikiana katika mapato ya kata zao na halmashauri kwa ujumla kusonga mbele.
Basi sasa madiwani wote wa kata hata wa viti maalum kwenye maeneo yao pia sasa tushirikiane, kwa sababu pia ni madiwani nao pia wana uwezo wa kushauri, wakaona kwa pamoja tukatengeneza timu ya kwenda ili tuweze kufika hatua. Tusiwe na sababu za kulaumiana kila wakati. Watu wengine tuwe na sababu za kusema hapa tunakwama hapa, kwa hiyo mkurugenzi tufanye hiki tutafanikiwa. Kwa hiyo nikasema kama ushauri umepokelewa, mimi naomba kuanzia sasa watendaji wa kata wapo, mkurugenzi upo, uarifu watendaji wapo, na sisi tusimamie madiwani, taarifa za fedha zije kwenye kata zetu, lakini pia tuwe na taarifa za nini kinaendelea.
Nao baadhi ya madiwani wa baraza hilo wakazungumzia juu ya vyanzo vya mapato vya halmashauri na kushauri kuweka vizuizi sehemu mbalimbali ambazo watu wanakwepa ili kutolipa kodi na kusababisha halmashauri kukosa mapato yake.
Mwenyekiti, kuna haja pia kuweka mkakati madhubuti ili kukusanya vyanzo vya ndani, tukiacha kulalamika vitambulisho vya Mheshimiwa Rais, lakini pesa zipo. Changamoto ni kwamba hatusimamii ipasavyo mapato yetu ya halmashauri yanavuja. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa hiyo ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kudhibiti utoro huu, ningeomba yawekwe mageti eneo la njia panda ya kwenda Madimla, kwa sababu pale kuna wale wanaotoka Rais Nyara, lakini kuna wengine wanapitia huku kutoka Mwanabwiko Madimla, wanatokea njia panda ile na kuelekea kwa Msagati.
Mpaka sasa waheshimiwa, mlifanya dhamira nzuri na kamati ya fedha kutembelea miradi aina ya tofauti tofauti, lakini pale kwangu stendi pale kuna changamoto kidogo, na dhamira hiyo mliokuwa mmeiweka, kwa sababu mmemleta Teo aje kusimamia pale, na nikimuuliza mapato afisa wangu mtendaji anasema mimi sasa hivi nashindwa kuelewa. Sasa tunaomba ufafanuzi kwanza, pale mhusika mkuu hasa ni nani, Teo au mtendaji kata?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatoa agizo kwa maafisa watendaji wa kata, watendaji wa vijiji pamoja na wale wakusanya ushuru ambao wamekaa kwenye mageti. Wapo wengine wanakata ushuru wa halmashauri ya kijiji tu, lakini hawakati ushuru wa halmashauri ya wilaya. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, likibainika hili, tunachukua hatua kuanzia kwa mtendaji wa kata mwenye eneo husika, mtendaji wa kijiji na huyo mwenyewe aliyewekwa getini, ama kukatwa posho yake ama kukatwa mshahara wake.
Mwenyekiti wa baraza hilo la madiwani Mansuri Kisebengo naye kwa upande wake akisisitiza jambo hilo la ukusanyaji wa mapato na kusema kuwa ni vyema wakajipanga kila mmoja katika kata yake.
Jukumu la mapato ni letu sote, sio mkurugenzi peke yake. Kwa hiyo ni vyema tukajipanga vizuri, kila mmoja, kila mheshimiwa kwenye kata yake, tuhakikishe kila kitu kinakusanya, na naamini kusanya vizuri, basi mambo yatakuwa yanakwenda vizuri zaidi.
Kwa upande wake mkurugenzi wa halmashauri hiyo Butamo Ndalawa amesema ili kuweza kuziba mianya ya upotevu wa mapato wamefanya ziara ya kushtukiza sehemu zenye ukusanyaji na kuongeza geti maeneo ya Madenge ambapo walikutana na makusanyo ni sifuri hadi sasa wanakusanya milioni 2 hadi milioni 3 kwa wiki.
Tumekuwa na kwamba tunapita tunafanya ukaguzi wa kushtukizia. Mwenyekiti mwenyewe ameshiriki pamoja na kamati ya fedha imeshiriki, kwa tunarudi mpaka usiku kwenye saa 4 za usiku, na kutokana na hizi jitihada tumeongeza geti moja pale Madege, na tunapoongea hivi tunakuta tumetoka kwenye sifuri kwamba kulikuwa hatukusanyi chochote, sasa hivi karibu milioni 2 mpaka milioni 3 kwa wiki kwenye hiyo geti ya Madege, na bado tutaendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia watendaji ambao sasa hivi wanakusanya.
Nikiripoti kutoka Mlandizi, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, Monica Msomba, Kreal Television Online.